Grand birthday party ya kwake Haji Manara ilikuwa moja kati ya kitu ambacho kimetengeneza headline sana kwa siku ya jana. Leo bado watu wanazungumzia sana mengi yaliyojili humo, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni muonekano wa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel. Wacheki mwenyewe hapo, lakini unipe pia maoni yako kwa upande wako, unaona kuna kasoro yoyote kwenye kile ambacho wametinga nacho ama wameonekana nacho kwenye hii 5 star birthday party ya kwake Haji Manara ambayo imefanyika siku ya jana na ilihudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri hapa nchini Tanzania, Wema Sepetu na Aunty Ezekiel wakiwa ni moja kati ya watu hao. Lakini gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, wengi wanazungumzia mwonekano wa Wema Sepetu lakini pia wa Aunty Ezekiel. Kwa upande wa Wema Sepetu wakidai nguo aliyovaa haikumpendeza kabisa, alionekana kama vile anakwenda kwenye kipa imara, na of course wengi wanadai kwa walivyomzoea Wema Sepetu kwa hili vazi alilovaa siku ya jana ni dhahiri amechuja na sio yule Miss Tanzania 2006 walomzoea. Kwa upande wa Aunty Ezekiel tunajua anapoposti picha zake huwa ana shepu mashallah, shepu fulani hivi la Kituruki ambalo alikwenda kulifanyia mafekeche miezi kadhaa iliyopita na akatengeneza headline sana kwa sababu ya sajala aliyoifanya. Lakini ghafla ghafla jana akaonekana na kitambi fulani hivi, shepu imepotea. Watu wengi wakaanza kuhoji ile shepu ambayo tumekuwa tukiona ya Aunty Ezekiel iko wapi? Hatujamzoea hivi Aunty Ezekiel na kitambi wapi na wapi. Wengine wakaenda viral zaidi kwenye hii issue wakidai kwamba Aunty Ezekiel anatakiwa kuchukua hatua stahiki na kwenda kudai pesa zake za surgery, kwa sababu ni dhahiri na wazi kwamba alofanyia surgery amemlia tu pesa na shepu bado iko vile vile. Kama mnakumbuka hapo nyuma niliwahi kuwasogezea story ikisemekana Aunty Ezekiel shape yake ilikwenda wrong na akawa anatakiwa kufanya session za kuweza kuiweka sawa. So kuna spa moja ambayo ipo hapa hapa Dar es Salaam alikuwa akihudhuria kila mara kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa, sababu viungo vilitofautiana, kalio moja likaonekana kubwa lingine dogo, lakini pia some parts hazikukaa sawa na akaambiwa au anafanyiwa some treatment hapa hapa Dar es Salaam. Sasa maybe ameneglect kufanya hicho kitu na ndio maana shape yake ya Uturuki imeendelea kupotea kadri siku zinavyokwenda. Wapo pia ambao wanadai Mama Nono ama Mama Kuki huenda akawa ana expect mtoto wake wa tatu na ndio maana tumbo limekuwa namna hiyo, na wala isiwe ni kwa sababu surgery ilikwenda ndivyo sivyo. Master of course wengine waliohudhuria ni wengi, kuna kina Juma Lokole na Esma Platnumz, hawa waliingia wawili kama couple na wakatengeneza headline kinoma noma tena kwa namna zao. Tukio lingine kubwa ambalo lilitrendi ni vile ambavyo Haji Manara ameweza kumzawadia mkewe ambaye amebaki naye Ruby na kidani cha thamani sana, ikiwa ni cheni, pete, bangili na vitu vingine vya thamani vya magoldi kabisa. Actually hili jambo mwenyewe Haji Manara alikwisha kuliahidi kulifanya kwa mkewe Ruby, ikiwa ni moja njia za kumuomba msamaha baada ya kile ambacho alimfanyia cha kumwolea mke ambaye pia hakuweza kuwa mke, instead akaishia kumuumiza na vitu vingi vikaibuka kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku vikapelekea stori za hapa na pale kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Actually siku ya jana ilikuwa na mambo mengi sana. Tukio lingine muhimu na ambalo lilibamba sana ni tukio la Bwana Simba Diamond Platnumz finally kujitangaza rasmi kama memba wa Young FC, yani Yanga Sports Club. Of course nafahamu Diamond Platnumz ni Mtu ambaye alikuwa Simba Sports Club, lakini pia mtu ambaye alikuwa influential behind yeye kwenda Simba alikuwa ni Haji Manara, na obvious pia ndiye amefanya namna, na saizi Diamond Platnumz amerudi kuwa mwana Yanga kindakindaki. Mambo yaliwaka sana kinomanoma, lakini pia watu wakaanza kuhoji mbona bwana Simba hakwenda na Zuhura ama Zuchu kama tulivyozoea, na alionekana akiwa na Mbosso mwanzo mwenga. Of course pia wengi walitarajia kuwaona masta wengine wengi kama kina Paula na mama yake, lakini hao pia hawakuweza kuhudhuria licha ya kupata mwaliko. Of course wengi pia walitegemea kuwaona hapo, especially kwa sababu ya kile ambacho kilikuwepo kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Harmonize kutoka kimapenzi na Rushaynah ambaye ni ex mke wa kwake Haji Manara na kahamishia kambi kwake Harmonize. So wengi waliamini kitendo cha Manara kumwalika Kajala kwenye shughuli yake ni kwa ajili tu ya kumkomoa Manara, kumkomoa Harmonize. Actually tukiachana na hilo tukio, pia moja kati ya tukio ambalo lilikonga nyoyo za watu wengi na kugusa hisia za wengi ni tukio la binti wa kwake Haji Manara Hamida ambaye yupo zake huko Turuki ama Taki akisoma kufanya conference call, video call ambayo ilirushwa kwa skrini kabisa kubwa, na kisha kumwimbia baba yake nyimbo ya Happy Birthday sanjali na kumzawadia simu yenye thamani ya milioni 4 ikiwa ni zawadi kwa ajili ya baba yake kwenye siku yake hii muhimu ya kuzaliwa, lakini pia siku ambayo Haji ameweza pia kufungua TV yake ya Manara TV, na so vitu vikazidi kuwa vingi. Wengine ambao walionekana hapa kwenye shughuli ya Haji Manara ni watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Ommy Dimpoz na wengine wengi wengi. Of course matukio yalikuwa mengi sana. Haya ambayo nimeyasogeza ni baadhi tu na nitaendelea kuyaleta kadri ninavyojaliwa kupata muda. Kwa sasa niambie kwa upande wako, Wema Sepetu na Aunty Ezekiel kweli waliboa kama ambavyo watu wameendelea kuexaggerate kwenye mitandao ya kijamii? Maoni yako ni ya muhimu sana kwangu mimi, ya drop hapo kwa box la maoni na nakuhakikishia nitapitia hapo kuweza kuyasikia yale ambayo wewe umeniandalia mimi. Kingine nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa sapoti yako, hivyo tafadhali endelea kufanya vivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo kwa upande wangu na kuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine la ziada la.